Hi people, hi guys, mambo vipi? Mko fresh, mko salama? I hope wote mko poa kabisa. Kwa wale wote ambao tunahesabu, malizeni hapo. Chungu cha ngapi leo? Kwa wanaofunga, kwa wasiofunga, yaani tuko pamoja tunahesabu tu hiyo. Natumai wote mko salama, na wapenda na wajali na wathamini sana. Nimekuwa kila siku kuwaletea habari mpya mpya hapa. Tafadhali kwa yoyote ambaye haja subscribe hapo, bonyeza hayo maandishi tu yaliyoandikwa subscribe hapo, alafu mwisho utaona kuna kama kikengele hivi, bonyeza hicho kikengele ili kila ninachokuwekea hapa uwe unapata notification kwa wakati kabisa. Kubonyeza hiyo subscribe hapo sio kusema kwamba ndo unamaliza bando, sijui ndio itakuharibia nini unayotumia, sijui simu, laptop au nini, sijui kitu gani, haikuharibii chochote, ila tu unaendelea kuniona na kuniona na kuniona ninapoleta habari zingine hapa. Mimi nimekuwa nikileta habari mbalimbali hapo nyingi. Siku zinazokuja huko tuna mpaka mapranks hapa yatakuja, tutajifunza kwa wale wote ambao wako nje, wamepata nini, waliendaje, ilikuwaje, mahabari mengi mengi yapo hapa. Tunajifunza upatikanaji wa kazi nje, tunaishi vipi na wale watu tukifika ughaibuni sehemu mbalimbali. Wale mabinti ambao tunasikia wana changamoto, je, ni kweli changamoto zile zipo? Na kama zipo wanaishi vipi, wanatakiwa yani wasovu vipi, wasaidiweje? Habari zote tunazipata kwenye chaneli hii. Hapa mimi sio mtu wa kukuangusha, kukuambia unajua usiende huko, kuna mtu alienda akang'oka jino, si kuna mtu alienda hapa. Hapana, mimi nakuelekeza jinsi ya kuishi ukifika huko na vipi unatakiwa ufanye, kitu gani usifanye ili kisikuletee matatizo, uwe una tabia gani, ukae vipi, kila kitu utakipata hapa. Na ipo siku utaleta comment unaniambia, dada, kweli uliniambia. Sio yale maneno ya watu wanasema unajua usiende huko utakufa haraka, usiende huko sijui kuna nini, yaani kumekuwa kuna watu wanaongea maneno kama hayo. Wakati tunajifunza kuna watu tunaona wapo huko wamejenga, wapo huko wanasomesha watoto wao, wapo huko mambo yao yani yako vizuri kwenye familia yao kikweli. Kwa nini tusijifunze kupitia wao? Kwa nini tukae na hivi vitu ambavyo tunaelewa kabisa kuwa hichi ni chakula nikimpa mtu mwingine kitamsaidia? Nikaona bora nikae hapa nikwambie wewe ambaye unasikiliza maneno ya watu alafu ukakosa opportunity ya kwenda kufanya kazi sehemu za ughaibuni, mwanamume na mwanamke. Lakini nafasi ipo kubwa sana, unaona kwa watoto wa kike tuna asilimia kama 80 zote za watoto wa kike, 20 tu ndo za kiume. Kwa sababu gani? Wao wana changamoto nyingi sana kwenye upatikanaji wa kazi, lakini wanapata, sio kwamba hawapati, wanapata pia, lakini asilimia kubwa sana ipo kwa mabinti. Kibaya zaidi, hao mabinti ambao wanapata nafasi wanashindwa kuzitumia hizo nafasi zao. Sasa stay tuned kwenye hii video, huo unaangalia kila kinachowekwa hapa, utajifunza zaidi. Wewe binti ambaye bado hujaondoka au tayari upo kule unajua ufanye nini, jifunze kupitia hapa ili uweze kupata faida. Usiwe kama watu wengine ambao walienda wakarudi patupu, walienda wakatuletea maneno ambayo hayaeleweki huko, sijui 1 2 3, kumbe wao pia wameshindwa kuelewa kuwa unapoenda kutafuta kuna changamoto nyingi utakutana nazo. Kwenye utafutaji lazima changamoto zinakuwepo. Leo nataka kujibu tu in short. Kuna comment ya mtu hapa aliniuliza, kuna kama wawili watatu waliniambia mimi nataka kutoroka niende ubalozini, ni mtu yuko Omani. Nataka kukimbia niende ubalozini kwa sababu nina changamoto 1 2 3. Changamoto ya kwanza alisema mshahara wake ni mdogo. Changamoto ya pili, kuna mwingine alisema anagombana na yule bosi na ni mtu wa kuongea ongea kila wakati. Yaani sio kusema anagombana, ni mtu ambaye wa kumwambia kuwa hapa hajafanyika hichi, yaani ni mtu ambaye anaongea ongea sana, kurudia rudia vitu ambavyo mtu kashafanya na kuja anarudia tena. Mimi nataka nikwambie wewe ambaye umesema unataka kukimbia kwa sababu ya changamoto hiyo. Cha kwanza, wewe ambaye unataka kukimbia kwa sababu mshahara wako ni mdogo, na kushauri au nikuulize swali kabla sijakushauri. Kwenye nyumba ya mtu unavyokimbia kuna mambo yatakukuta, aidha zuri au baya. Yote mawili uyakamate. Unaweza ukatoroka ukaambiwa baada ya kutoroka mle ndani zimepotea pesa, umeiba wewe, au pengine hujaiba wewe, ulipoacha mlango wazi mwizi aliingia akaiba pesa, lakini itakuwa wewe ndo sababu. Kwa hiyo kabla hujakimbia kwenye nyumba ya mtu, fikiria haya mambo kwa kina sana, kwa sababu wale wote ambao tunaona wako jela au tunasikia wako jela kila mwaka kila siku, sio kwamba wote walifanya makosa. Kuna wengine wameenda kwa kesi za kusingiziwa. Kwa hiyo wewe ambao upo kwenye nchi za watu, tafadhali, kuna kesi za kukimbia na kuna kesi za kusovu hapo hapo ulipo. Una mtu ambaye utaweza kumfikia, ataweza kuongea na bosi wako. Mfikie yule mtu aweze kuongea naye. Kila siku nimekuwa nikiongea hapa, kuna mtu ana changamoto yoyote, weka komenti yako hapo, utaonyeshwa mtu nani akutatulia tatizo kuliko kuanza kukimbia kwenye nyumba ya watu. Je, ukikimbia ukaambiwa kuna mtoto umemuua pale ukakimbia, Kwa hiyo kukimbia sio solution. Kuna kukimbia sawa, wapo wanaokimbia wakafanikiwa. Usikimbie tu kwa sababu ulisikia kuna mtu alikimbia akafanikiwa. Hata siku moja usichukue bahati ya mtu mwingine ukaichukua wewe. Alolifanya mtu mwingine akafanikiwa, usiende na njia yake ile. Jifunze kupitia njia yake, lakini wewe tafuta mbinu yako nyingine. Kuna jambo la kukimbia na kuna jambo la kusevu hapo hapo. Unaweza ukamtafuta mtu akazungumza na bosi wako, kama kuwa mshahara ni mdogo amuongeze hivi na hivi, wakapatana. Na ukiona hataki, tafadhali usilazimishe. Kuna vitu vingine havilazimishiki. Ukilazimisha utapata matatizo. Usilazimishe kubomoa ukuta sehemu ambapo hauwezi kubomoka, utaumia mikono yako. Kama huyo mtu hataki kuongeza mshahara na anaona kuwa kuna changamoto atakuwa ongezwe mshahara, tafadhali usilazimishe. Huenda Mungu amekufikisha hapo, uishie hapo. Kwa hiyo usiforce. Kikubwa wewe usikate tamaa, fanya kazi zako, jitume, kwa sababu wewe sio kusema umekaa pale itakuwa ndio moja kwa moja itakuwa kwake. Hapana, kumbuka unafanya kazi kwa mkataba. Mkataba wako ukiisha utaondoka, hawezi kukuweka. Hapo ndo na wewe utapata kauli ya kuzungumza kuwa sasa unataka kuniweka tena, basi pesa hii hainitoshi, natakiwa uniongeze. Kwa hiyo kuna vitu hutakiwi kulazimisha. Na mshauri na yule mwingine ambaye alisema bosi wangu unajua anaongea sana, anaongea sana, 1 2 3, kwa naona bora nikimbie. Kama anaongea tu hakupigi, kazi yake yeye anaongea tu mwenyewe, mwache aongee. Mwache aongee. Yaani aongee mpaka basi, hata kama asipoongea, akiongea madhari hakupigi, mwache aongee. Mchukulie kuwa hayo ni madhaifu yake na yeye hayo ndio mapungufu yake, na wewe una mapungufu yako. Huenda anaongea ni kweli kuna vitu hufanyi sawa, na huenda anaongea sio kweli hufanyi. Kwa hiyo wewe chukulia haya ni mapungufu yake na huu ni mtihani wangu mimi ambao natakiwa niupitie ili nipate kitu fulani. Hapo utapata nguvu kuwa pesa yangu ninavyoitafuta nilipitia 1 2 3. Kusema tu mtu mwache aseme mpaka achoke mwenyewe. Thank you so much kwa kuwa na mimi hapa. Tafadhali kila siku nimekuwa nikiongea, usiangalie video bila kubonyeza hilo neno subscribe ili uendelee kupata habari zinazokuja hapa. Kwa wale wote ambao wanauliza kazi na nini, niliwaahidi kuwa Ramadhani ikipita tutakuja na habari njema hapa, nitawaambia jinsi ya kufanya. Lakini please, unataka kazi, fanya kujituma angalau kutafuta pasipoti, kwa sababu kazi hawasafiri tu kama unaenda Mwanza unapanda tu basi unaondoka, unatakiwa ukate pasipoti. Kwa hiyo cha muhimu ni kukata pasipoti. Hicho ndio kitu cha muhimu. Sio unauliza dada nataka kazi, huna pasipoti, huna chochote, utaondoka vipi? Asante sana, nawapenda na wajali. Usisahau kuendelea kuangalia video zingine zinazofuata ili uendelee kujifunza zaidi hapa.